Rais wetu hayati Rais John Pombe Magufuli alikuwa na ragba na Kiswahili. Rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan ana ragba na Kiswahili. Yaani unamuona kwamba ana ule upenzi, anapenda, anatamani. Hasa hiyo ndio tunaleta ragba, kulipenda jambo. Kuna kupenda jambo fulani na ukatamani kulifanyia kazi. Baraza la Kiswahili la Taifa ni chombo cha serikali ambacho kimeundwa kwa sheria ya Bunge namba 27 ya mwaka 1967. Sheria hii iliyoundwa baraza imefanyiwa marekebisho mara mbili. Marekebisho ya kwanza yalikuwa ya mwaka 1983 na marekebisho ya pili ni ya mwaka 2016 ambayo yaliwezesha kutungwa kwa kanuni zinazotumika sasa. Na kanuni hizo ni za mwaka 2019. Na kanuni hizi ni katika kusaidia baraza liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kwa utaratibu mzuri sana. Na baraza jukumu lake kubwa ni kusimamia matumizi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili nchini pamoja na kufuatilia maendeleo yake nje ya nchi. Sasa katika kufanya kazi hizo ziko kazi nyingine nyingi, lakini jukumu la msingi ni kusimamia matumizi na maendeleo ya Kiswahili ndani ya nchi. Lakini hatuishii ndani ya mipaka ya nchi. Pia katika nchi za nje tunafuatilia maendeleo yake. Kiswahili kimepiga hatua gani huko ughaibuni. Kwa hiyo katika kufanya kazi zetu ziko kazi nyingine ndogo ndogo, kwa mfano kutoa ithibati ya matumizi ya lugha katika vitabu vinavyokusudiwa kutumika shuleni. Lakini pia kusaidia katika kutoa tafsiri rasmi. Tafsiri rasmi inatoka BAKITA kuthibitisha kwamba tafsiri iliyofanyika ni tafsiri rasmi na ni tafsiri sahihi. Lakini pia tunasaidia katika kuelimisha jamii kujua namna nzuri ya kutumia lugha kwa ufasaha na usanifu. Kwa hiyo tunafuatilia pia vyombo vya habari, tunafuatilia jamii na tunatoa elimu ya namna ya kutumia lugha. Kwa hiyo kimsingi tunafanya kazi zetu katika kuhakikisha kwamba sarufi na fasihi ya Kiswahili inaendelezwa. Na ili uweze kuendeleza sarufi ya Kiswahili ni lazima uwe unaongeza maneno. Kwa hiyo baraza lina kazi pia ya kusanifisha istilahi zitakazotumika katika matumizi yoyote ya Kiswahili. Kwa hiyo tunasanifisha istilahi za nyanja mbalimbali pamoja na kuhakikisha kwamba msamiati wa lugha unaongezeka na unaongezeka siku hata siku. Kama tunavyojua, ili lugha iweze kuonekana imepiga hatua ni lazima msamiati wake uwe unaongezeka. Sasa katika kutayarisha wataalamu na katika kuhakikisha kwamba wataalamu tulionao wanakidhi katika viwango vyote. Na nifafanue vizuri kwamba wanafunzi au wataalamu wetu wanakuwa wamesoma vyuo vikuu. Kwa hiyo wanapokuja BAKITA, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wanaweza kutumika kufanya kazi zao kwa weledi katika taaluma ya Kiswahili, na hasa nikilenga taaluma mbalimbali, mathalan tafsiri na ukalimani. Na wiki hii tu tarehe 21 kesho kutwa Jumamosi, tutakuwa na uzinduzi. Uzinduzi huu ni wa vifaa vya ukalimani. Vifaa hivi vimenunuliwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa sababu sisi tuko chini yake. Kama unavyojua kwamba BAKITA inasimamia lugha. Lugha ni sehemu ya utamaduni. Kwa hiyo wizara yoyote ambayo inapewa dhamana ya kusimamia utamaduni ndipo BAKITA linapokuwa. Kwa hiyo kwa mwaka huu vimenunuliwa vifaa vya ukalimani ambavyo vitasaidia katika kuwapiga msasa wale wakalimani waliohitimu vyuo vikuu. Lengo ni kujiridhisha kwamba wameiva vizuri katika kutoa taaluma hiyo. Kama unavyojua kwamba nchi yetu haina wakalimani wa kutosha. Sasa ili tuweze kuwa na wakalimani wa kutosha ni lazima tuangalie wataalamu tulionao, tuwatayarishe zaidi, lakini pia tuibue wale ambao wana vipaji lakini hawajaweza kuvitumia. Na ni dhahiri kwamba wahitimu wetu wa vyuo vikuu wamekuwa wakifundishwa kinadharia. Sasa baada ya kuangalia hilo pengo, serikali imeona sasa ijizatiti katika kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanapata mafunzo ya kinadharia na vitendo. Kwa hiyo Jumamosi tutazindua vifaa na baada ya hapo kutakuwa na mafunzo mfululizo sasa ya kupima wakalimani na kuweza kuwapika ili waweze kubobea katika taaluma hiyo.
Kofia nyingine kwamba ndio wazawa, ndio kitovu cha Kiswahili. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunatumia Kiswahili chetu kwa ufasaha na usanifu. Na siku zote nimesema, ukisema kwa ufasaha ni namna unavyoteua maneno kwa usahihi, namna unavyoyatamka kwa usahihi, na namna ambavyo unalipa neno ulilolichagua maana sahihi. Lakini usanifu ni pale unapotumia lugha kulingana na kanuni na taratibu zake. Sasa wale wanaotumia lugha kinyume cha ufasaha na usanifu, manake ni kwamba wanapotosha lugha. Lakini ninachoweza kuambia au wito wangu kwao ni wao wawe watu wa kujifunza kila wakati. Lugha sio kitu ambacho hakibadiliki. Lugha inabadilika. Lugha ina makuzi yake. Lugha ina namna yake ya kutumika. Kwa hiyo ili uweze kutumia lugha vizuri, ni lazima uwe na wewe unakwenda na wakati. Na katika kutumia lugha lazima uwe unajifunza. Maneno yanabadilika. Maneno sio kama yanabadilisha maana, lakini kuna taratibu zake. Sasa wakati mwingine mtu anatumia maneno kwa makosa. Na ni kwa nini? Kwa sababu tu hana uzoefu wa kutumia kamusi na wala hajui kama neno kama hilo tayari limeingia kwenye matumizi. Sasa wakati mwingine wanajitungia maneno yao na maneno mengine yanakuwa ni ya kupotosha. Lakini kwa wasanii wetu, wasanii ni watu ambao jamii inawaangalia, jamii inajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo anapokosea, jamii kubwa sana iwe imeshapotea. Kwa hiyo tunatoa wito kwao wawe ni watu wa kutumia lugha kwa utaratibu na watumie lugha sanifu. Lakini kikubwa zaidi, wajali maadili ya Mtanzania. Mtanzania ana maadili yake. Mtanzania ana utamaduni wake. Na ili uweze kutumia, kwa sababu lugha ni sehemu ya utamaduni, ni lazima uheshimu utamaduni wa lugha. Sasa kwa wasanii wakati mwingine wamekuwa wakikinzwa na mambo yanayopita na lugha inayopita, na wengine bila shaka hawana ragba ya lugha iliyowakuza. Kwa hiyo unakuta wanatumia maneno tu wanayoyasikia au pengine maneno ya mitaani, kwa sababu lugha imegawanyika. Kuna lugha rasmi ambayo unaitumia katika uwanja rasmi, lakini kuna lugha za mitaani, kuna lugha za makundi. Kwa mfano vijana wana lugha zao. Lakini pamoja na kuwa na mgawanyo, unapohudumia jamii ni lazima utumie lugha kwa ufasaha. Ninawakaribisha sana BAKITA. Ninajua wanatunga mashairi ya nyimbo zao mbalimbali wanazoziandaa. Kwa hiyo wasisite kutumia baraza. Baraza ni chombo chao.
Nafanya kazi sehemu ya idara ya tafsiri na ukalimani. Mimi ndiye mkuu wa sehemu ya tafsiri na ukalimani. Majukumu ya idara yetu ni kusimamia tafsiri mbalimbali kutoka katika mashirika ya umma, mashirika ya watu binafsi, kutoka balozi, serikalini pamoja na watu binafsi. Na tafsiri tunazosimamia ni kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza, Kiingereza kwenda Kiswahili, na tunapata vyeti vya wageni kutoka nchi mbalimbali, Kijerumani, Kichina, Kijapani. Lakini lugha hizo nyingi hazifanyiki hapa BAKITA. Tuna mawakala wetu ambao wanaomba kuwa mawakala wa Baraza la Kiswahili la Taifa, ambao wanafanya kazi za tafsiri, kwa mfano Kichina, Kijapani, na wanapofanya kazi hizo wanaweka saini na zinaletwa hapa. Sisi tunachofanya ni kuthibitisha kwa kugonga muhuri na kusaini.
Yetu tunayofanya hapa ni mengi, lakini labda nitaje tu machache ambayo tunashughulika nayo. Jukumu la kwanza ni kutoa ithibati kwa vitabu vya Kiswahili hapa nchini, na vitabu hivyo vinaweza kuwa vya mtu binafsi, serikali na taasisi mbalimbali. Na kazi tunayoifanya ni kutoa ithibati. Ithibati ni kuhakiki lugha katika vitabu vilivyoandikwa kwa Kiswahili, na uhakiki huo ni kwamba tunataka vitabu hivyo viwe na lugha sanifu na fasaha. Kwa hiyo tunaposoma kitabu hicho, tutakisoma, tutahakiki makosa, mwandishi ataenda kuyapitia yale makosa tuliyomuonyesha, na hatimaye anarudisha kitabu kikiwa kimeshapitishwa, makosa yote hayapo.
Basi hapo tunaridhika nayo na tunampa cheti cha ithibati. Kwa hiyo kitabu kinakuwa sasa kiko huru kutumika sehemu yoyote hapa nchini. Kazi nyingine pia ni tunaangalia makosa katika vyombo vya habari. Unaweza ukaangalia ofisini kwetu kuna magazeti, kuna TV kama vile. Kwa hiyo tunaangalia makosa yanayojitokeza mara kwa mara katika vyombo vya habari kama magazeti, na endapo tukiyakuta yapo, mara nyingi huwa tunayaorodhesha na hatimaye tunapeleka kwenye vipindi vya redio kwamba kuna makosa yanayojitokeza hivi na hivi, lakini pia tutamwandikia mhariri wa gazeti hili linalohusika kwamba katika gazeti lako labda la tarehe fulani mwezi fulani kuna makosa kadhaa yamejitokeza, na hivyo tutamwomba ayarekebishe ili wasiendelee kufanya makosa. Lakini pia idara yetu inahusika na swala la kuendesha vipindi katika redio na television. Kwa mara nyingi tunakuwa na vipindi kama TBC, tuna vipindi Radio 1, na wakati mwingine kwenye redio zingine na TV zingine huwa wanatuhitaji na tunafanya vipindi nao. Lakini kazi nyingine pia tuna katika idara hii tunafundisha wanafunzi wanaokuja kufanya kazi mradi. Naposema kazi mradi ni wanafunzi wanakuja kujifunza mambo mbalimbali yanayofanywa katika taasisi yetu ya BAKITA, na hivyo tunawaelekeza. Wakati mwingine anaweza kuuliza historia, wanataka kujua historia ya BAKITA yenyewe, wanataka kujua historia ya Kiswahili katika vipindi mbalimbali vya kukua kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunafanya hizo kazi nyingine, lakini pia tunashirikiana na taasisi nyingine. Kwa mfano nitoe mfano labda taasisi ya ukuzaji wa mitaala, kwa mara nyingi wanapotunga vitabu vyao tunaenda tunasoma, tunarekebisha makosa na vitabu vinapelekwa shuleni kwa ajili ya matumizi ya shuleni. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwa ufupi, hizo ni kazi zetu, ingawa zipo nyingi ambazo tunazifanya pengine kwa kushirikiana na idara na sehemu zingine hapa BAKITA.
Ninafanya kazi katika idara ya istilahi na kamusi. Majukumu ya idara hii ni kama yanavyojieleza kwenye jina la idara ambayo ni istilahi na kamusi. Nikizungumzia istilahi ni msamiati ambao unatumika katika uga maalum. Unaweza kuwa ni msamiati wa michezo tu, unaweza kuwa ni msamiati wa sanaa, unaweza kuwa ni msamiati wa sayansi na kadhalika. Kwa hiyo idara hii ina kazi kubwa ya kukusanya msamiati huo katika uga mbalimbali ambazo tunaita ni istilahi. Kwa hiyo kazi kubwa ya hii idara ni kukusanya istilahi mbalimbali ambazo zinahitajika katika matumizi ya jamii. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunafanya, tunakusanya istilahi katika lugha. Mara nyingi tunakusanya katika lugha ya Kiingereza. Tukishakusanya istilahi hizo, tunazitafutia visawe. Nikisema visawe ni yale maneno ambayo yanakuwa na maana sawa na msamiati ule wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inapotokea kwamba katika jamii msamiati huo unahitajika, labda kuna maneno ambayo yamekosekana kwenye jamii yanatakiwa kuingizwa yatumike, lakini haijulikani yanaweza kutoka wapi, idara hii inakusanya, inatafuta visawe katika Kiswahili kama vipo, na kama havipo pia tunatafuta katika jamii zetu, kwenye lugha zetu za kijamii. Baada ya hapo, msamiati huo tukishaukusanya, kazi inayofuata huwa ni usanifishaji. Kwa hiyo ukisikia kwamba usanifishaji unafanyika BAKITA, kimsingi huwa ni idara hii. Kwa hiyo tukishakusanya, tukaweka visawe, tunapeleka sasa mapendekezo yetu kwenye kamati ya kusanifu lugha, ambayo kamati ya kusanifu lugha kimsingi huwa inajumuisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti Tanzania bara na visiwani, ambao mara nyingi wanakuwa ni wale ambao ni magwiji wa lugha, na pia tunahusisha wale ambao ni magwiji wa uga ambao tunasanifisha istilahi zake. Kwa hiyo kama ni istilahi za kidaktari, tutakuwa na magwiji wa lugha, lakini pia tutakuwa na magwiji ambao ni wa uga wa madaktari. Kwa Wao wakija, kazi inayofanyika ni kujadili msamiati ule na kisha ukishakubaliana kwamba unaweza kutumika, basi sasa tunaupeleka katika jamii, ambapo kazi kubwa kwetu BAKITA inakuwa ni kuunadi ili uweze kutumika. Na tunanadi vipi? Tunanadi kupitia vyombo vya habari, kwenye redio, televisheni, kwenye magazeti, ndivyo tunavyonadi. Kazi ya pili, hiyo ilikuwa ni ya istilahi. Kazi ya pili ni kamusi. Idara hii pia inaandaa kamusi mbalimbali, kamusi zinazoweza kutumika katika nyanja tofauti tofauti. Tunaweza kuandaa kamusi labda za lugha moja ambayo ni kama Kiswahili Kiswahili, lakini pia unaweza kuandaa kamusi ya Kiswahili Kiingereza au Kiingereza Kiswahili. Lakini pia tunaandaa kamusi ndogo ndogo za uga tofauti tofauti, kamusi za sheria, unaweza kuandaa kamusi ya uchumi, kamusi mbalimbali kulingana na matumizi katika jamii. Kwa hiyo idara yangu kimsingi, kama nilivyozungumza, kazi zake ni hizo kubwa, istilahi na maandalizi ya kamusi ambazo